Ya ebana, inakuwa vipi mwana Swahili 03 TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Sasa kwenye zile pita pita zangu kwenye mitandao ya kijamii nimegongana screenshot ambayo imedondoshwa na mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi amemvaa spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Tulia Ackson, na ikumbukwe ya kuwa Tulia Ackson pia ni mbunge wa Mbeya mjini. Sasa kulikuwa na ishu fulani ambapo jamaa ambaye anajulikana kama Kimwili _wa_town alimwandikia spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson, akamwambia pole na majukumu mama, naomba unibless kijana wako chochote kitu. Akapeana namba yake ya simu hapo. Alafu baadaye Tulia Ackson akamtumia 20,000, alafu akaposti meseji pale. Sasa meseji nasema confirmed sent to on tarehe 1 mwezi wa 10 saa 2 za usiku, total fee 0, na ni pesa ambayo amemtumia jamaa huyu ambaye alimuomba pesa akiwa pale mtandaoni. Lakini kubwa zaidi, ukiangalia kwenye hii miamala ya Tulia Ackson inamaanisha kuwa hakuna tozo lolote ambalo ametozwa yeye, yani kama mtu ambaye anatuma pesa kwa muhusika ama mtu mwingine. Sasa ukiangalia kwenye hii meseji unapata kama hakuna pesa ama tozo lolote ambalo Tulia Ackson ametozwa baada ya kumtumia jamaa huyu ambaye anajulikana kama Kamili.wa.town pesa. Amemtumia shilingi 20,000. Sasa huyu ni jamaa ambaye alimuomba pesa akamwambia, naomba kwa heshima zako kama waweza nitumia chochote ambacho uko nacho nitashukuru. Akapeana namba yake ya simu. Sasa mbunge wa Mbeya mjini ambaye pia ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson akaamua kuwajibika pale akamtumia pesa. Sasa hii ni screenshot ambayo inasambazwa zaidi na mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi. Sasa inaonekana kuwa Mange Kimambi ameiangalia hii screenshot hali ya spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson kumtumia Kamili _wa_town shilingi 20,000. Baada ya bingwa huyu kumwomba mtumie chochote ambacho yuko nacho, imemexpose, yani kumweka paruanja kadamnasi ya umma. Inamaanisha kuwa viongozi kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawalipi tozo, yani ile hali ya mtu kutumia Tigo Pesa, M-Pesa na hata Voda Pesa, na unapata kama ile hali ya yeye kutumiwa ama kutuma, hakuna tozo lolote ambalo yeye anatozwa. Sasa Mange Kimambi baada ya kuweka screenshot kwenye mitandao ya kijamii akaandika hivi: hii ndio moja ya sababu watawala hawaelewi mateso yenu au kilio chenu, wenyewe hata matozo hawakatwi. Imagine maskini ndio anayekatwa makodi na matozo akituma pesa, ila wauni walioshikilia nchi hawakatwi. Akaandika hapa, akaendelea kusema hivi: tarehe 29 Oktoba mwaka huu 2025 tunaenda kumaliza huu uonevu. Sasa inaonekana kuwa hii screenshot imemexpose mbunge wa Mbeya mjini ambaye pia ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwite Tulia Ackson ama Madam Tulia Ackson tuseme hivyo kwa heshima zake. Na Mange Kimambi ni kama ameshobokea hii screenshot na kusema kuwa bana, hapa hamna usawa, kwa maana hawa ni viongozi ndio, lakini sasa hawakatwi makodi na vile vile matozo. Kwa hiyo kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye hii posti ambayo imewekwa na Mange Kimambi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ni screenshot ya meseji ambayo inaonyesha spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson kumtumia jamaa pesa shilingi 20,000, jamaa ambaye alikuwa amemuomba amtumie chochote ambacho yuko nacho. Sasa kuna huyu ambaye anajulikana kama Carnivorous 2023 anasema kumbe waliopitisha tozo wao hawakatwi kabisa, tozo tunakatwa sie tu. Alafu G Miles anasema kama umejua leo hii gonga likes tukisonga. Alafu MC Garab ameweka emoji ya mtu ambaye amekunja sura. Lukambo Official amebeba mkono akaweka kichwani, yani ni kama amezama kwenye kidimbwi cha mawazo. Kicheche akapiga makofi pale. Nora underscore Daniel underscore akasema ui, akaweka emoji ya mtu ambaye analia. Alafu da Suits akaweka emoji ya mtu ambaye amekaza sura. Huyu anajulikana kama _Romi_Maz anasema juzi nunua luku umeme wa 5,000 napata uniti 7 tu. Alafu akaweka emoji ya mtu ambaye analia. Tarehe 29 naenda barabarani na rungu. Alafu Mula Star 255 anasema mbona sasa wao wanasisitiza tulipe kodi tujenge taifa, ina maana hawa hawataki kujenga taifa. Alafu Mr _Misifa.2 anasema kumbe wenzetu wanaishi kama wako peponi. Alafu akaweka emoji kadhaa za mtu ambaye analia, alafu akanyosha mikono juu. _The student akasema da, ila Damange unatusanua mengi. Juzi.kana anasema du, kweli maskini na wanawe. Alafu akaweka emoji ya mtu ambaye analia. Cox _PHM anasema kweli asiyekuwa nacho hupokonywa hata alicho nacho. Alafu official Tinas Tizi anasema lo, sisi ndo tuna babuka na madeni. Matro _the furniture anasema ameweka emoji ya mtu ambaye analia. Alafu Malume _Malume 27 anasema nikishindwa kutoka mimi mniamshe Tanzania. Ibra _Perfume anasema wala sikuwa najua, leo ndio nimejua hadi nimeshangaa. Huyu anajulikana kama Lewis Magula 07 anasema Oktoba tunatoka, lakini kwa uelewa wangu nadhani miamala midogo ya 20,000 hata 30,000 kama kwenda Airtel haina makato, ila mikubwa ina makato. Leo nimefanya miamala moja ya shilingi 20,000 na wengine wa 9,000 haikuwa na makato. Huyu ni kama amejaribu kufanya miamala pale na hakukatwa tozo lolote. Sasa anajaribu kusema kuwa inaonekana kuwa mbunge wa Mbeya mjini ambaye pia ni spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson yuko tu sawa zaidi kutokatwa kodi ama tozo katika ule miamala. Alafu mwingine anajulikana kama Maku _109 anasema ina maana kuna Watanzania hawalipi kodi alafu mimi nalipa. Akaweka emoji ya mtu ambaye analia akaandika naandamana. Huyu anajulikana kama Official Ngatunga akaandika I say. Gideon Lai 9 anasema asante Damange kwa kunisanua, maana nilikuwa kama nimelala usingizi. 444 Bamba.og5 anasema Tulia Ackson amemtag. Akaendelea kusema hivi, kwenye muamala yako hakuna makoto yoyote, imekaaje? Nipe mwongozo, maana mimi nikituma hata 500 na katwa, nijibu hii tafadhali. Huyu anajulikana kama Miss Independent anasema hawalipi kodi ila wanazitafuna mchwa anasubiri wauni hawa. Sasa ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi. Ameposti screenshot ya kuonyesha ile hali ya jamaa fulani ambaye anajulikana kama Kamili _wa_town ambaye alimuomba mihela spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson. Alimwandikia hivi kwa peji yake: pole na majukumu mama, naomba unibless kijana wako chochote kitu. Alafu akaweka namba yake ya simu pale. Inaonekana kuwa Tulia Ackson pia aliridhia. Sasa akamtumia pesa ndiyo 20,000, lakini ukiangalia pale kwa undani unapata kama hakuna tozo lolote ambalo ametozwa mwanadada huyu. Sasa kuna wengi ambao wameshobokea ishu hii, wanasema kuwa viongozi wanawahimiza wananchi walipe kodi ilhali wao hawataki kulipa kodi, yani wamegoma, wanasema ima fa ima, wao hawawezi kulipa kodi. Kwa hiyo nafuatilia kwa karibu zaidi na angalau nipate kujua hali halisi, lakini usisahau kucomment, uniambie hapo chini unajisije kutokana na hizi nondo za Mange Kimambi na vile vile hii screenshot ambayo inamuonyesha Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson baada ya kumtumia jamaa fulani 20,000, hakuna tozo lolote ambalo limekatwa kutoka kwa hii miamala. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Shukran jidan, marhaba habib, tunawapenda zaidi.
Wananchi wametekwa, wananchi wameuawa, wananchi wamepotea. Tulikuwa na bunge ambalo halitaki hata kuleta hiyo topic bungeni, wanataka kuongelea wao kupewa special plate number. Hilo ndio bunge Kikwete anakuambia, hilo ndio bunge linalofaa kwenye hii nchi.